Binti yangu, huna haja ya kuwa na wasiwasi, wala huna haja ya kuyafikiria hayo ambayo hawa wajomba zako wasiokuwa na akili timamu waliokuambia. Tumeshafanya maamuzi, mama yako atazikwa kesho na ndivyo itakavyokuwa. Tayari nimeshatoa taarifa kila mahali. Mansuni, yale uliyosikia ya kipumbavu achana nayo, kwa sababu ukiyaweka katika akili yako yatakuharibia akili na utashindwa kuendelea mbele na maisha yako.
Nakushukuru sana shangazi, yaani nakushukuru kupita maelezo. Hebu angalia jinsi wanavyonijibu, kana kwamba mamangu hakuwa na thamani yoyote, ni kama tu takataka ya kutupa. Unawezaje kutoa maneno ya kashfa kiasi hicho bila hata kujali kile unachokiongea? Huyu mtoto wa marehemu anajisikiaje? Kiukweli kama msingekuwa nyie, sijui ningefanya nini. Shangazi, nashukuru na sitosahau kwa kusimama na mimi hasa katika kipindi hiki.
Mansuni binti yangu, kila familia zina matatizo yake, na hatupaswi kubeba yale matatizo yaliyoko katika familia zetu na kuyaweka katika kichwa chetu, kwa sababu pindi unapobeba matatizo na kuyaweka katika kichwa chako hautoweza tena kuendelea mbele, na haya ni matatizo ya familia zetu. Naelewa kwamba wakati mwingine kuna mambo ambayo yanaamuliwa hayana kichwa wala miguu. Sisi wengine inabidi tusimame kwa sababu hatuna mtu wa kutupigania, na ndiyo maana nimesimama kwa ajili ya mama yako.
Lakini kiukweli wamekosea sana, wamekosea sana kuweza kuongea hivyo. Mimi nimejisikia vibaya. Najua utasema shangazi kwamba nisiyafikirie, lakini maneno aliyokuwa anayatoa na kumwita mamangu majina ya ajabu, kwamba alikuwa ni kama takataka, mtu asiyekuwa na upendo, mwizi, yaani wamesema maneno mengi. Kiukweli mmeniumiza, hata kama mama alikuwa mbaya, lakini ameshaondoka, hakuna haja ya kuweza kuyaongelea hayo.
Mwanangu, katika hii dunia kilichobakia ni wewe kuhangaika na kuto kuonyesha watu udhaifu wako. Unachotakiwa ni kupambana na maisha ili uweze kuweza kujisimamia. Ukiona mtu anakudharau, maana yake tafuta kile ambacho kitaweza kukuweka katika mikono salama, na usiruhusu mtu akatoa mawazo katika akili yake yakakuharibia mfumo wako wa maisha. Nenda kapumzike mwanangu, kesho ni siku ndefu.
Sasa anti, mimi sijui unataka mimi nikusaidie kitu gani. Nimeshakwambia kwamba huyu mdogo wangu Kidawa kwa sasa hayupo, yupo huko kijijini na hana mahusiano yoyote ama mawasiliano yoyote na mume wako, kwa sababu hata Kidawa hakuwepo na simu. Mimi nilimnyang'anya kila kitu na simu zake zote ziko hapa nyumbani. Wewe nenda kaongee na mume wako vizuri. Yawezekana ipo sehemu nyingine ambayo anapeleka pesa, sio kwa Kidawa pekee, kwa sababu angekuwa anamtunza Kidawa au angekuwa anampatia Kidawa pesa, basi Kidawa angekuwa na mabadiliko.
Unajua vitu vingine ambavyo unaongea mimi mwenyewe siwezi kuvielewa, kwa sababu wewe unasema hana pesa, hana sijui mawasiliano. Wewe unajuaje wakati umeshasema kwamba yuko huko kijijini? Au ndo mnamficha ili mimi nisiweze kuongea naye? Nilitaka nijue ni kitu gani alichompaka yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume hata kurudi nyumbani kwenyewe harudi. Yaani mimi ni kama vile nimekuwa pale kama ni mchungi wa ile nyumba. Mimi nipo tu, sina kitu chochote ambacho kinaweza kunisimamia. Yaani mtoto wangu hata kununuliwa maziwa ya kuku.
Ni kweli mami hana pesa yote, na kama angelikuwa na pesa basi asingetoka akatoroka hospitali. Na kama unafikiri mimi nakutania, nenda hospitali ya Kilimani, nenda kaulize, utasikia kuna mgonjwa alikuwa anaitwa Kidawa alitoroka hospitalini. Hao wanaume wanamtumia tu yule mtoto, na kwa sababu ni mjinga, ametawalwa na pepo la ngono, ndio maana anakubali kutumika tu hivyo, hana chochote anachokipata. Ndio maana nikakwambia mchunguze mume wako, yawezekana ipo sehemu nyingine ambapo anapeleka pesa.
Yaani hako katoto, hako katoto, hako katoto, sijui kalitokea wapi. Na kama ni umalaya, ni umalaya gani huo eh? Ni umalaya gani mpaka unamharibu mwanaume wa mtu akili? Unasahau, mtu anasahau mpaka na watoto wake, kuhudumia watoto wake. Yaani mimi nimebaki na tanga tu na njia. Mama, nimeuza ndizi na mtoto mgongoni. Wewe ulishawahi kuona wapi? Katoto kadogo nga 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 nga. Nanyonyesha hata manyonyo yenyewe hayatoi maziwa. Nimebaki na nyonyo kama karatasi. Ha? Hata chakula chenyewe sipatiwi. Huyo binti akirudi hapa, nataka nionane naye.
Kwa bahati mbaya mami hawezi kurudi hapa, nilishamfukuza. Sitaki habari za ajabu kabisa.
Lakini naweza kukuagizia kijiji alichopo kama una nauli ukamfata.
Nimekuja, nitakuwa nakaa hapa kwa wiki nzima. Nimemwambia mke wangu kule kwamba mimi nitakuwa nimesafiri. Nataka nikae hapa niweze kuangalia na mwenendo wako, kwa sababu sasa hivi umebadilika sana. Sio yule Miriam ambaye nilikuwa namhudumia katoto kadogo. Sasa hivi unaonekana una mambo ambayo unayaficha, unayapeleka kinyume. Na kwa sababu mimi sitaki kuweza kuja kufa na sukari ama presha ikaniua eti kwa sababu ya kumfuatilia msichana mdogo, siwezi. Kwa hiyo pia nataka uweze kufikiria katika kichwa chako, bado una uhitaji wa kuweza kuendelea na mimi.
Kiukweli mzee Mringo, hapa ni nyumbani kwako. Unaweza kuja muda na wakati wowote ule, hata ukiamua kukaa mwezi. Sina chochote ninachokuficha. Mimi mbona siri yangu ni nyeupe sana. Mzee Ringo, labda uniambie wewe, kwa sababu kiukweli umebadilika na sielewi. Wakati mwingine unanigombeza tu hata bila hata kufikiria vizuri. Mimi nimechoka jamani. Mimi masuala ya kugombezwa hapana. Hata kama unanitunza unanipatia pesa, lakini sio hivyo.
Ndiyo maana nikasema sasa hivi umepata kiburi, kwa sababu wewe hata namna unavyoongea unaniita mimi mzee Ringo, mpenzi wangu, honey, baby, zimekwenda wapi? Yaani unaniita kwa majina yangu, kwa namna gani ambavyo ulivyoshukishwa adabu. Wacha nikwambie kitu, nilishakwambia ukinisaliti na kwenda na kijana yoyote, mimi hautoniona tena hapa, wala sitolipia kitu chochote, na nitaacha kila kitu nimekichukua.
Kuliko kuendelea kunitukana na wakati mwingine kunigombeza kama mtoto mdogo, mimi niko tayari. Chukua kila kitu ambacho unahisi kwamba ni cha kwako.
Unaona sasa tunazungumza alafu unanifukuza. Yaani unaniambia mimi nichukue kila kitu ambacho ni cha kwangu. Kuanzia leo hii nataka funguo wa gari hili ambayo niliyokupatia. Lakini pia sitolipa hata senti 5 katika hii nyumba, na nitalala mpaka pale kodi yangu itakapoisha. Mimi ndo nitakayefanya maamuzi. Na pesa kwenye account naenda kuchukua kilichobakia. Wewe nenda katafute pesa zako. Si msichana mdogo, na mimi si mzee, nimezeeka. Katafute picha zako ambazo ni za kisichana kidogo.
Nimefikiria sana, lakini naona nitaanza tu kama walivyoanza wengine. Mimi sina shida na wewe kukaa hapa. Nitakuomba uweze kunipatia wiki moja niweze kujipanga na kutafuta mahali pa kwenda.
Wiki moja ukiwa unafanya nini? Ukiwa unafanya nini? Ulilipa kodi hapa. Unajua hiyo pesa nimeitoa wapi? Nimekupa siku moja tu, usiku wa leo. Kesho tafuta mahali pa kwenda.
Ni sawa mzee Ringo, hakuna shida. Nitafanya kama unavyotaka. Mimi nimechoka. Niko tayari kuachilia pale kile ambacho nilichokianza.
Huna adabu hata kidogo. Ni sawa mzee Ringo. Nimekulisha wewe, ulikuja hapa ukiwa umepauka. Yaani hata ulikuwa huwezi kutizamika. Nikakutafutia kazi huko unakofanya. Nimepambana mpaka umeweza wewe sasa hivi unanijibu mimi hivyo. Yaani unanichukulia mimi yani kama vile ukumbuke wema wewe, nilikujenga wewe. Nilikujenga, nilikutoa huko chini ukiwa yani kama takataka mzoga.
Baba, unaulizia chakula gani? Kile chakula ulichomwaga usiku ama kuna kingine?
Hivi wewe mtoto umechanganyikiwa. Mimi nikamwaga chakula usiku. Hicho chakula nilimwaga nikiwa wapi? Unaniona kama mimi nilikuwa kama sio mtu mwenye akili timamu? Yaani hata kama nimelewa kiasi gani, nimekunywa pombe kiasi gani, siwezi kumwaga chakula. Hicho chakula wewe na mama yako hakuna chochote mlichoniwekea. Sasa hivi nimeamka asubuhi nataka chakula. Unasema eti baba ulimwaga chakula. Unaulizia chakula gani? Nyinyi mmeanza kufanya mchezo wa kuweza kuninyima chakula wewe pamoja na mama yako. Ndicho mnachokifanya.
Baba, usimwingize mama katika swala ambalo wewe mwenyewe ndo ambao ulikuwa unafanya hivyo. Ulimwaga chakula, tena ulimtukana mama hadi matusi ya nguoni na kumwambia mama kwamba eti anatembea na shemeji. Baba, kwa nini unatukosea adabu? Wakati wazazi wengine wakiwa karibu na mabinti zao ama na watoto zao wakiwa na shauri vitu ambavyo vitawajengea vitawaletea manufaa baadaye, lakini wewe wa kwetu unazidi kutuharibu tu. Unatufanya baba tukuchukie. Ukamwaga chakula, mama alikuletea chakula mezani ukampiga nacho.
Kwa hiyo unataka kusema mimi sio baba bora? Mimi sio baba bora. Kuna watu wengine wana baba bora. Mtu wa maana mnayemuona hapa au maana ni huyo Peter tu. Sasa hivi mmekuja mmepata hadi nguvu za kuweza kunisingizia kwamba nilimwaga chakula. Huyo mama yako akisikia kitu kuhusiana na Peter, namna ambavyo anavyokimbia ni kama vile mtu ambaye amepigwa na bomu. Hakuna kitu chochote ambacho kinachomwingia masikioni akajua kabisa kwamba mimi nina mume. Hakuna mtu ambaye anajua hata kama kuna baba huku ndani. Hakuna.
Hakuna mahali ambapo mimi nimesema wewe sio baba bora, lakini vitendo vyako vinajidhihirisha. Hivi kuna wakati mwingine mpaka najiuliza, hivi unatupenda kweli? Hivi baba, kwa nini unatufanyia makusudi? Kwa nini ukishakunywa pombe unakuwa mkorofi? Baba, chakula mama alikinunua kwa shida sana. Hakuna kitu chochote ulichokileta hapa nyumbani hata cha kupika. Na bado ukaja ukamwaga chakula ambacho tulikuwekea. Kwa nini usingekiacha basi hata tukanywe chai asubuhi? Kama ulikuwa hutaki kula, unaita ugali na mboga za majani mataputapu.
Tatizo wewe mtoto umezidi kamdomo, kamdomo. Na sijui kama hata utapata mume hata wa kufanya chombe za tai. Hutopata huyo mume wa hivyo. Yaani umekaa hapo unaongelea masuala ya baba na mama yako. Huyo ni ulienda kuoa wewe. Unajua nilitoa posa shilingi ngapi? We mtoto sikiliza nikwambie, utabaki kuwa mtoto na mimi nitabaki kuwa baba yako. Utakuja kupata razi nyingine hata ujui zilikotokea ni wapi. Kwa hako kamdomo kako, kamdomo mtoto ni kamdomo tu.
Hivi we mtoto umechanganyikiwa? Hiyo sahani unamwachia nani hapo? Kuanzia sasa hivi unatakiwa uoshe kila chombo chako unacholia. Huyu mfanyakazi sio umemwajiri wewe. Akishafanya kazi zake hizi nyingine inabidi tusaidiane. Manake wewe Rian una tabia ya kula, kutupa vyombo na kuondoka. Utakuwa unaosha vyombo vyako. Usije ukaleta habari za utoto mayai hapa. Hizo habari zilishapita kitambo cha kale. Sasa hivi ni kazi kazi.
Ah, jamani, kuna watu wanajua kujipendekeza. Yaani unajipendekeza mpaka kwa mfanyakazi ili baba tu aone kwamba unafanya juhudi za kubadilika. Sote tunajua mamangu ulivyokuwa na roho mbaya. Hakuna mtu asiyejua hilo. Eh? Nioshe vyombo. Mbona hukuwahi kuniambia wakati wowote ule nioshe vyombo? Mbona tu linatokea yani kama mvua. Halafu huyo msichana wa kazi anakuwa analipwa pesa kwa ajili gani? Yes, amekuja kufanya kazi zake za ndani na sisi wengine tutakwenda kufanya kazi ofisini.
Hicho kichwa chako ni kizuri kweli? Nimekwambia utakiosha kile chombo ambacho umelia. Huyo msichana wa kazi na yeye anahitaji kupumzika, sio punda yule. Kama wewe unavyohitaji kupumzika. Una kazi gani hapa nyumbani zaidi ya kula na kulala? Nimeshakwambia sasa hivi sio yule mama yako ambaye ulimjua akiwa anakudekeza na kukufanya kama mayai. Huyu ni sia wa tofauti kabisa. Tena usije ukanipanda kichwani mtoto. Utapata vitu vingine ambavyo havijawahi kukutokea katika maisha yako. Nitakupiga kofi kama kimbunga.
Mama, huna haja ya kupiga kelele namna hiyo. Nitaosha hicho chombo, malkia wa nyumba. Sauti yako nimeisikia. Mama, najua nakifanya kila kitu ili kuweza kumuonyesha baba kwamba umebadilika. Sawa. Haya, mama mwenye nyumba, tunakuheshimu. Tutawaacha wafanyakazi wote, hata mlinzi wa getini akitaka kulala akapande kitandani akalale. Rian atalinda getini, wala usiwe na shida, huna haja ya kupiga kelele. Hata mimi pia nimebadilika.
Mimi sio mdogo wako ukataka kunikejeli. Ninapoongea inabidi utekeleze na mambo mengine yaendelee. Wifi yangu, hivyo unavyojisikia kweli? Kwani usiende ukajaribu hospitali ukute tayari? Kakangu kashafanya mambo jamani, nakaribia kuitwa shangazi. Yani wewe. Wifi yangu, maana yake ni kitambo sasa kimepita, huwezi kujua. Labda Mungu kashabariki, wakati wa Mungu sasa umefika. Wifi yangu, nisamehe kwa furaha niliyokuwa nayo na kutoa maneno haya. Wifi, nenda bwana, sidhani kama malaria. Kiukweli ningekuta ni mtoto, ningefurahi sana. Unajua nimetamani kwa muda mrefu kuweza kumzalia kaka yako. Nestor amekuwa mume bora kwangu, na kwa kweli tokea mimi niwe na Nestor, yani sijawahi kujutia. Ni mwanaume ambaye tumekuwa tukisikilizana. Ni mwanaume ambaye tumekuwa tukifanya vitu kwa pamoja na tukiwa tukikubaliana. Natamani katika hii dunia niweze kumheshimisha na aweze kuitwa baba. Kiukweli ningefurahi sana kama ningekuwa ni mjamzito. Ndio maana wifi yangu mimi nikasema, wewe nenda tu, nenda kapime wifi yangu. Bari za kula kula sijui eti unakula vijidimu, sijui unakula vijidi. Unaweza ukampausha mtoto wetu kwa ndimu. Kumbe tayari kitu kishaingia tumboni kimekaa kimeng'ang'ania. Wifi yangu, mimi najua Mungu atawapa watoto na akawapa watoto tena na akawapa watoto. Yaani watamwagika kila kona mpaka mahali pa kuwaweka mtakosa. Kwa hiyo wala hata usijali. Wewe nenda tu kacheki afya yako huko hospitali watakwambia. Kwani unaogopa kitu gani wifi yangu? Sio naogopa mwana, lakini sikuona umuhimu wa mimi kwenda hospitali. Kiukweli nilikuwa najiona tu ni kama mzima, sema tu ni hivi nilisikia uchovu, alafu tena Nikawa nasikia kichefuchefu na nini. Lakini hapo umenigusia, angalau nimepata akili kidogo. Wacha niende. Itabidi unisubiri hapa nyumbani, na atakapokuja Nestori usimwambie kitu chochote, mwambie nimetoka mara moja, nimeenda hata supermarket, then nitarejea tena mapema kabisa. Hilo tu wifi yangu, wala hata usijali. Mimi mdomo wangu nimeushona, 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 yaani nimeushona kweli kweli, yaani nimeshona mpaka nikashona tena.
Kwa hiyo umesema kwamba umekuja huku kijijini, yani umekuja tu kuja kumtembelea mjomba wako. Unajua sijakutana na mwanamke mzuri kama wewe, alafu binti mdogo bado, yaani binti mdogo ha? Lakini unaonekana kama una matatizo, ni kama vile umepotea njia. Lakini mimi Kibaokata ni kama mwenyekiti wa hichi kijiji, nitakusaidia, nitakusaidia, na hizo tabu ulizokuwa nazo zitapuputika moja baada ya nyingine. Umesikia binti? Ah, wewe ni mweupe, ni mweupe, yani mpaka ukinywa maji yanaonekana kwenye koo.
Kiukweli kakaangu, wala hata hujakosea. Mimi nakaa kwa shida sana. Mjomba wangu kama unavyomuona ananinyanyasa, anipi chakula cha kutosha. Kama unaweza kunisaidia wewe nisaidie tu. Mimi ni kama mdogo wako. Na hapa kijijini nasikia watu ni wakarimu, wana uwezo wa kunisaidia mimi. Mjomba wangu analalamika hapati fedha za kutosha, na huko anakofanya kazi hapati pia chakula cha kutosha. Kwa hiyo analeta nyumbani, unakuta anakula kipande kimoja cha mkate alafu basi.
Basi wacha nikwambie binti nzuri, unavyoniona mimi hapa, mimi ni mastermind wa hiki kijiji na uwezo wa kukupatia chakula na kuweza kuhangaika kama mwanaume, iwapo tu utanisaidia na mimi ninachokitaka. Kiukweli mimi nilipokuona moyo wangu ulipigwa kama umepigwa na butwaa hivi, bumbuazi gani hivi nimepata. Nimetokea kukupenda.
Naogopa, mimi bado mdogo, ni bado mdogo jamani, si unaniona mwenyewe, bado sijakomaa vizuri.
Wewe unanifaa kabisa, tena mtu mzima mwenzangu. Sikiliza nikwambie, achana na habari za udogo. Wewe kubali kuwa na mimi, maisha yako yatakuwepo marahisi hapa kijijini. Na ukiangalia kijiji kizima, mimi ndo kijana niliyebakia. Sikufichi tena, ndo kijana wote utakao waona huku ni wazee wazee, watakuja kukupungurusa wakupaushe, lakini mimi nitakupatia maisha, nitakutunza vizuri, japo tutaanza kwa shida shida, kwa sababu kuna hela zangu nazisikilizia, lakini kuna mahali tutafika.
Unasema kweli utanitunza na kunipatia kila ninachokitaka?
Ndiyo, kwa kweli hayo ni mambo madogo sana kwangu.
Mama, hivi unajua manyaunyau wajala? Hati analia, yaani mkubwa namna ile eti mapenzi yanamsumbua. Yule sikashapigwa na kimbuka cha kila aina. Eti analia eti kabisa, eti hawezi kula, eti hajamwona Kibaokata, akimpigia Kibaokata simu anakata. Kwani hajui kwamba Kibaokata ni chaguo la wengi? Mama, mimi nimeshangaa. Hadi mganga mwenyewe analia. Mchawi mshirikina mama. Analia machozi eti kwa kaumizwa na mapenzi.
Sasa unachoshangaa ni nini? Wewe mwenyewe mbona ulikuja kwangu ukiwa unalia? Unakumbuka kipindi kile umekuja kwangu? Yeye ni mtu mzima, lakini pia ana moyo na anapenda kama wanavyopenda watu wengine. Sasa shida hapo iko wapi? Huwezi kujua alimpenda kiasi gani. Labda ni kama wewe ulivyompenda Kibaokata. Maanake mpaka sasa hivi bado unampenda huyo Kibaokata, hajatoka katika akili yako, kwa sababu huwezi kukaa hata dakika moja hujamuongelea huyo Kibaokata.
Mama, mimi nilikuja lakini mimi ni binti mdogo. Si unacheki hata chuchu zangu bado ni saa 6. Sasa mama manyaunyau si ziko kama kamba. Kamba ya kufungia viatu amezeeka. Mama manyaunyau wenyewe sura imeshashuka kama kamisi ambayo imetoboka. Mama, ndo analia jamani. Yule kashapigwa na matukio yote. Mimi mwenyewe nimepigwa na matukio ambayo siwezi kuhesabu. Yeye atakuwa amepigwa na matukio mangapi? Au unaweza kuniambia kwamba yule mama eti bado hajawajua wavulana?
Kashata, tafadhali binti yangu, usije ukaniletee mimi matatizo. Hata wewe pia utakuja utazeeka, utakuwa kama yeye. Sasa hivi kwa sababu una nguvu, ni msichana mdogo, ndio maana unajiona katika umri huo na jinsi ambavyo ulivyo. Lakini ukisha kuja ukazeeka, hiyo sura na kila kitu unachoringia hakitokuwa kama unavyotaka. Kwa hiyo hebu muache, akimaliza kulia atakula, na njaa ikimuuma chakula anajua pa kukitoa.
Sasa inavyoonekana hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kupata hapa, na inavyoonekana kabisa yule mama ameshapanga mipango yake, na alikuwa anatutazama tu kwa jicho la mbali. Na kipindi kile tulikosea kuweza kuchukua zile nyaraka. Sasa hivi tungekuwa tunamiliki hiyo nyumba, na pale ilipo ni sehemu nzuri.
Tungeweza kuuza kwa gharama yoyote. Sasa tumekuja kunyang'anywa vitu yani kama vile wezi. Ina maana kwa nini alimwachia huyu mama akakaa hapo kama alikuwepo na hizo taarifa zote? Yaani aka mama ni kasumbufu, sikujua kama nakuja kukutana na kasumbufu namna hii. Nilikuwa nimeshaweka watu kabisa tayari kwa kuweza kununua hiyo sehemu, lakini amekuja kunikosesha pesa na amelazimisha marehemu aweze kuzikwa. Ina maana sisi hata tukisema chochote hawezi kutusikia. Huyu mama ni kama anataka kupigana na ukoo mzima. Ukoo mzima hataki kusikia. Yaani hapa nilipo presha na sukari zote zinakaribia kupanda juu, kwa sababu nilikuwa nimeshatumia pesa ya watu nikajua kabisa nakuja kurudisha. Sasa tutafanya nini? Hapa panaonekana hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutusikiliza, na tumeshaambiwa tusionekane eneo la tukio. Yaani kama sisi tumeikosea sana, tumekosea ukoo wetu kuweza kumwachia mwanamke akamiliki ardhi, tena ardhi ya mwanaume ambaye amemuoa. Tutauawa watu wote, wanaume karibia wote katika huu ukoo, kwa sababu huyu mwanamke tu amekuja na ameweza kumuua ndugu yetu na kuchukua kila ambacho kilikuwa ni cha kwetu. Anaweza kufanya mambo mangapi? Anaweza kaharibu kila kitu. Na huyo ndugu yetu alikuwa ni ndugu mpumbavu, mjinga. Unawezaje kuandika eti unamkabidhi mwanamke wako ndo awe msimamizi na kumkabidhi hati ya nyumba? Alishindwa kuleta hata kwa mimi kaka yetu, kaka yake. Huo ni utoto, ujinga kabisa. Mwanamke hafai kurithi mali, hafai kuwa na vitu vya thamani. Yeye anafaa tu kuweza kufuatilia na kusikiliza yale ambayo anayoelekezwa. Basi basi, huu ni ujinga kabisa, ni ujinga wa hali ya juu. Unawezaje kufukuza wazee wenye ndevu?
Nashukuru Mangi mume wangu kwa kuja. Wewe itabidi tu uende nyumbani leo ukapumzike. Kesho sinabidi uamke sana asubuhi ili ukaangalie maandalizi ya kumwandaa mama anaendaje. Mangi, nakushukuru sana mpenzi wangu. Asante kwa kunishika mkono na kuwa na mimi katika kila nyakati. Na kama sio wewe na kina Ana, sijui ningewezaje. Hatimaye tumefikia suluhisho hadi la kumzika mama. Mangi, yani sijui hata nisemeje.
Tuko pamoja Mansuni. Yaani wewe ni mke wangu, siwezi kabisa kukuacha. Tutasimamia kila kitu, tuone namna inavyokwenda, na naamini mama atapumzishwa salama salmini. Nashukuru Mungu mama yake Ana ameweza kulisimamia hili jambo vizuri na mambo yameenda vizuri. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini pia unajua, yani watu wengine wamekaa kabisa katika kuharibu na sio kutengeneza. Huna haja ya kuweza kuwasikiliza.
Nakuelewa sana Mangi. Yaani kiukweli ndio maana nasema napata nguvu kupitia nyie. Jinsi ambavyo mnavyonipa moyo. Kiukweli sijui nisemeje. Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa sana kuweza kuwa na mwanaume ambaye ananijali na kuweza kuwa na ndugu wanaonipigania kama Ana na mama yake. Kiukweli mimi peke yangu nisingeweza, ndio maana nasema asante.
Sawa Mansuni, itakubidi na wewe ukapumzike. Kesho ni siku ndefu sana kwako. Wewe fatisha kile mama Ana anachokisema na kila kitu kitakuwa tu sawa. Tutaweza kushirikiana hapa tumalize hili swala na hatimaye na kuahidi nitakuwa mume bora kwako na nitakupa familia ambayo hujawahi kupata. Hujawahi kupata mapenzi ya baba, lakini nitasimama pia katika maisha yako. Chochote nitakachokipata basi tutakula wote, ndo riziki yetu.
Yaani baada ya kumpatia kibao kata nimempa kitumbua changu kakirafua rafua. Halafu sasa hivi apokee simu zangu. Kibao kata nikipiga hapo utakuta yuko na mama Gongo. Yaani nilijua kabisa nimeshapata mume, tena mume atakayenipenda kwa dhati kabisa. Lakini hebu angalia mambo gani haya? Yaani nimebaki kama Taiwani mzee. Yaani ni kama ndege vile anavyobobola mahindi mwenyewe.